Mtazamaji wa New Trending kwenye Love Addiction ambayo inakuletea stori nzuri kuhusu mapenzi, na leo tuko na maada ya kumfikisha mpenzi kileleni, kwa sababu imekuwa ni kasumba, watu wanachiti, ukimuuliza oh, anilizishi, ukimuuliza oh, sijui ukoje, unaelewa? Ukimuuliza huyu ni mbabe sana. Tulikutana kwenye lile tendo. Sasa leo tuko na ishu nzima ya nini ufanye ili mpenzi wako enjoy, asikuchiti, asiende kwa Amina au asiende kwa Ali. Ya. Ipo hivi, lazima kwanza tuandaane. Kila mtu ana mpenzi wake, anajua jinsi anavyomwandaa. Wengine kama yuko mbali, labda yuko kazini, muda wa kutoka umekaribia, zile SMS zake tu anaelewa kwamba my baby leo niko na shughuli naye. Yeah. So romantic SMS nzuri, SMS tamu za kumwandaa kisaikolojia, hata kama alikuwa na makwazo kazini na marafiki zake njiani, zaidi ya kufikirie wewe kuliko vitu vingine. So ukimwandaa inakuwa safi sana. Ya maandalizi hayaishii kumtumia SMS arudi nyumbani au kumwandaa akiwa njiani, but hata akifika pia unatakiwa umwandae, kwa sababu wanakutana na vitu vingi njiani. Inawezekana umemwandaa saa 9, lakini saa 10 kuna mtu akaleta mambo fulani ambayo yakamtoa kwenye mood. So akifika nyumbani unamtuliza, ukishamtuliza unamwandaa kisaikolojia tena kwamba my baby, today ni shughuli yangu, leo kuna kitu nataka nikifanye. So unamwandaa pale, either kwa maneno mazuri, kwa maneno matamu, kwa kumshikashika, kwa makisi mengi. So inamleta mtu katika mood, then mambo mengine yataendelea. Anaweza issue bwana your baby akishakuwa katika ile situation kwamba amelizia. Sometimes huwezi ukajua kwamba akaitikia kichwa kitu kwamba nimelizia, lakini wewe mwenyewe tunaona hapa ashakubali. So unatafuta maeneo ambayo ukimshika anaweza akasema yes, au ukimwambia nini anaweza akasema I'm ready baby. So unaweza ukamshika, ukampiga kisi, ukamhagi. Wapo watu wanapenda vitu vingi, sijui niseme kama mimi, lakini watu wengi wanapenda hug, wanapenda kisi, wanapenda kushikwa sehemu zao, maybe kiunoni, umpige kisi shingoni, umpapase chest, so vitu kama hivyo. And then shughuli ndo inaanzia hapo. Mi najua watu wana vitu vingi sana ambao wanafanya wapenzi wao waridhike. So ukiwa na mimi kwenye hichi kipindi unaruhusiwa kutoa mchango wako kwamba wewe unafanya nini mpaka mpenzi wako akuache. Kuna wengine hawajaichitiwa hivyo. Kwa hivi vitu ambavyo nimekuambia, ishu kubwa ni na wewe tunataka tujifunze kutoka kwako. Kwa hiyo unaweza ukacomment kuhusu nini unafanya ili mpenzi wako enjoy. And then katika kipindi hiki cha Love Addiction ni New Trending, usisahau kushare, kusubscribe and then ukawaambia hata rafiki zako kwamba New Trending bwana ina mambo mazuri sana kuhusu mapenzi.